Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Taarifa tulizo nazo katika kipindi hiki, ya kwanza kabisa ni kwamba Israel imefedheheshwa kwa fedheha kubwa ya mwaka mzima, fedheha ambayo haijapata kutokea katika uundwaji wa taifa hilo hadi leo. Wakati Israel ilipokuwa ikijaribu kusimama katika mkutano wa IPU kule Geneva, Uswisi, wajumbe waliondoka katika kikao wakisusia kumsikiliza mjumbe wa Israel na huku wakipiga nara ya kutaka Palestina iliyo huru. Kadhalika tunayo taarifa ya Hizbullah kutungua ndege ya kivita ya Israel na vile vile tunayo taarifa inayozungumzia juu ya masuala ya Israel na vile vile tunazo taarifa nyingine kama utakavyozisikia katika taarifa ijayo. Wabunge wa nchi mbalimbali kote duniani wamesusia utawala wa Kizayuni na kutoka nje ya ukumbi wakipiga nara za ukombozi wa Palestina wakati mkutano mkuu wa 149 wa muungano wa mabunge ya Umoja wa Mataifa IPU mjini Geneva, Uswisi ulipokuwa ukiendelea. Tafadhali angalia picha ya wabunge hao kutoka kote duniani walipokuwa wakizomea na kupiga kelele za ukombozi wa Palestina na huku wakitoka nje ya ukumbi na kumwacha spika akimsikiliza mjumbe wa Israel wanayetoka katika serikali katili ya kinyama ya Israel ambayo mikono yake na mwili wake mzima umetapakaa damu za watu wasiokuwa na hatia. Kikao hicho kilichoongozwa na rais wa IPU Tulia Ackson ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimeshuhudia fedheha nyingine ikiukumba utawala wa Kizayuni baada ya wajumbe kutoka kwenye mkutano huo, huku akipaza sauti kwa nguvu akisema "Free Free Palestine", sauti ambazo zilifunika anga yote ya ukumbi wa mkutano huo. Wawakilishi kutoka nchi nyingi waligonga meza zao kutangaza kukasirishwa kwao na jinai za Israel na kisha wakatoka nje ya ukumbi wakimaanisha kuwa hawakuwa na la kusikiliza kutoka kwa mjumbe wa utawala unaoangamiza maelfu ya watu wasio na hatia wakiwemo watoto wadogo wachanga, kina mama wajawazito na wazee na raia wa kawaida wasiokuwa na hatia yoyote. Wabunge hao walirejea ukumbini mara tu baada ya hotuba ya afisa kutoka bunge la Wazayuni wa Israel kutoa hotuba yake na kuendelea na kikao kama kilivyopangwa. Ama kwa upande wake, rais wa muungano wa mabunge ya Umoja wa Mataifa IPU Tulia Ackson ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametetea utendaji wa IPU katika kutatua migogoro ukiwemo wa hivi sasa katika eneo la Asia Magharibi. Utawala wa Kizayuni wa Israel unaendelea kufanya jinai kubwa dhidi ya Palestine na Lebanon, huku idadi ya wananchi wa Lebanon waliouliwa kikatili na Israel tangu Septemba 23 wakipindukia 1500 na zaidi ya milioni 1.3 kuyahama makazi yao. Tukigeukiwa hali ya Gaza huko Palestine, utawala wa Kizayuni umeshaua kikatili wa Palestina 42,400, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto wadogo tangu Oktoba 7, 2023. Hata hivyo, kwa upande mwingine, kundi la madaktari 99 wa kujitolea kutoka Marekani ambao walitumia wiki 254 huko Gaza katika kuwahudumia Wafalestini walimwandikia barua rais wa nchi yao Joe Biden na makamu wake wa rais Kamala Harris wakisema utawala wa Kizayuni wa Israel umefanya mauaji ya takriban Wafalestina 186,000, hii ikiwa ni mara tatu ya zaidi ya idadi inayotolewa na mamlaka ya Gaza inayoendeshwa na chama cha ukombozi wa Palestina Hamas. Wakati huo huo, Iran imeionya Marekani kuhusu azma yake ya kupeleka askari huko Palestina Inayokaliwa kwa mabavu na Israel kwa kusema kuwa askari hao wanakwenda huko kuhatarisha maisha yao. Katika taarifa iliyochapishwa na shirika la utangazaji la Pars Today mnamo siku ya Jumatatu Oktoba 14, 2024, waziri wa mambo ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Sayyid Abbas Araghchi ameonya Marekani dhidi ya kupeleka wanajeshi wake Israel kwa ajili ya kuendesha mitambo yake ya kutungulia makombora, akisisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu haina mistari miekundu katika kulinda maslahi yake. Araghchi amesema hayo katika ujumbe aliotuma kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kufuatia habari kwamba Marekani imeamua kuupelekea utawala wa Kizayuni wa Israel mtambo wa kutungulia makombora wa Terminal High Altitude Area Defense, yani THAAD, ambao utahitaji pia kutumwa wanajeshi kadhaa wa Marekani kwa ajili ya kuendesha. Mtambo huo kama unavyoonekana katika picha umepelekwa Israel baada ya mitambo ya Israel kushindwa na kujikuta Israel ikipigwa kipigo kikali ambacho tangu kuundwa kwa taifa hilo la Kizayuni miaka 75 iliyopita ilikuwa bado haijakutana na kipigo kama hicho. Araghchi amebainisha kuwa Washington imekuwa ikituma kiwango kisicho cha kawaida cha silaha kwa Israel wakati wa vita vyake dhidi ya ukanda wa Gaza uliozingirwa, na akaongeza kwa kusema sasa inaweka maisha ya wanajeshi wake hatarini kwa kuwapeleka Israeli ili kuendesha mitambo ya makombora ya Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Iran amesisitiza kwa kusema, ingawa tumefanya juhudi kubwa katika siku za hivi karibuni kudhibiti vita vya pande zote katika kanda yetu, lakini nasema wazi kwamba hatuna mistari miekundu katika kulinda watu wetu na maslahi yetu. Hayo yanajiri huku msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani Pentagon, Meja Jenerali Pat Ryder akithibitisha kuwa kufuatia agizo lililotolewa na rais wa nchi hiyo Joe Biden na kuidhinishwa na waziri wake wa ulinzi, Washington inapeleka Israeli mtambo wa kutungulia makombora wa THAAD pamoja na wafanyakazi wa kuendesha ili kusaidia kuimarisha ulinzi wa anga wa utawala huo wa Kizayuni kufuatia mashambulizi ya Iran dhidi yake mnamo Aprili 13 na baadaye Oktoba mosi mwaka huu. Wataalamu wa masuala ya kijeshi wametafsiri hatua ya Marekani kuwa ni uthibitisho kamili wa kushindwa mtambo unaosifika wa kudungulia makombora wa Israel wa kuba la chuma, yani Iron Dome, kukabiliana na makombora ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, bali hata makombora yanayorushwa na vikosi vya mukawama kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo Lebanon na Yemen. Mnamo Oktoba mosi, siku ya Jumanne usiku, Irani iliumiminia mvua ya makombora ya ballistic yapatayo 200 na kwa asilimia 90 makombora yote yalilenga shabaha na kufanya uharibifu mkubwa sana, ikiwa ni pamoja na kuzipiga ndege aina ya F-35 za Marekani zinazotumika kuwaua Wapalestina, huku mitambo ya kuzuia mashambulizi ya Israeli iitwayo Iron Dome ikiwa imelala haina habari. Taarifa nyingine ni kuwa wapiganaji wa harakati ya mukawama wa Hizbullah ya Lebanon wameangusha ndege ya kivita isiyo na rubani ya jeshi katili la Israel kusini mwa Lebanon, sambamba na kuvurumisha makombora katika maeneo ya kijeshi ya Israel katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ili kulipiza kisasi jinai zinazoendelezwa na utawala wa Tel Aviv dhidi ya ukanda wa Gaza na Lebanon. Hizbullah imesema katika taarifa fupi mnamo siku ya Jumanne Oktoba 15, 2024 kwamba wapiganaji wake katika kitengo cha ulinzi wa anga walitungua ndege kubwa ya kivita isiyo na rubani ya Israel ijulikanayo kama Elbit Hermes 450. Imebainisha kuwa operesheni ya siku ya Jumanne Oktoba 15 ilifanywa kwa ajili ya kuwaunga mkono wa Palestina walio na msimamo thabiti katika ukanda wa Gaza pamoja na makundi shujaa na yenye heshima ya mukawama huko na kwa ajili ya kuilinda Lebanon na watu wake. Kundi hilo la mukawama la Lebanon pia limesema wapiganaji wake walilenga mjumuiko wa wanajeshi wa Israel karibu na kituo cha kijeshi cha Al-Marj kwa msururu wa maroketi. Kundi hilo la mukawama la Lebanon limesema wapiganaji wake walilenga mjumuiko wa wanajeshi wa Israel karibu na kituo cha kijeshi cha Al-Marj kwa msururu wa maroketi. Katika wiki za hivi karibuni, Israel imeendeleza mashambulizi yake ya anga na umwagaji damu huko Lebanon na kusababisha kuhama angalau watu 1,300,000, ikiwa zaidi ya theluthi moja ya idadi ya watu wa nchi hiyo.
Katika kioo chako unashuhudia ndege ya kivita ya utawala wa haramu wa Israel aina ya Elbit Hermes 450 ambayo ilitunguliwa na Hizbullah mapema jana Jumanne Oktoba 15, 2024. Kulingana na Wizara ya Afya ya Umma ya Lebanon, takriban watu 2309 wameuawa na wengine 10782 kujeruhiwa katika mashambulio ya anga ya Israel yanayolenga maeneo ya raia huko Lebanon tangu mapema Oktoba 8, 2023, siku moja tu baada ya Israel kuanzisha mauaji ya umati baada ya mukawama wa Palestina Hamas wanaodai nchi yao kuanzisha operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa mnamo Oktoba 7, 2023. Katika kipindi hicho utawala wa Kizayuni umekuwa ukiendesha vita vya mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza, na kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Hamas, hadi sasa Wafalestina wasiopungua 42,344 wameuliwa na majeshi katili ya Israel na wengine 99,013 kujeruhiwa, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Hizbullah imefanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya ngome za Israel na kuapa kuendelea kupigana hadi utawala huo utakapomaliza uchokozi wake dhidi ya Lebanon na vile vile dhidi ya Gaza huko Palestina. Haya ndio tuliyokusanyia katika muda wa masaa 24 yaliyopita katika kile kinachoendelea katika vita baina ya makundi ya mukawama yanayopigania uhuru wa Palestina na kundi la majeshi ya Kizayuni ambayo yameapa kuangamiza Wafalestini wote na kuchukua ardhi yao kimabavu. Lakini kubwa kuliko yote katika yaliyozungumzwa hapa ni kwamba kule Geneva, Uswisi, kuna mkutano unaoendelea wa jumuiya ya mabunge yote ya Umoja wa Mataifa, ambayo kwa maana nchi zinazounda Umoja wa Mataifa ambazo ni nchi zote za dunia takriban 194, wabunge wote walisimama kuipinga Israeli. Hawakutaka kumsikiliza mjumbe wa Israeli anachosema, kwa sababu walikuwa wakimuona mikono yake, mwili wake na matamshi yake yatakuwa yamejaa damu za watu wasiokuwa na hatia. Nitaka nitumie point hii kuwakumbusha baadhi ya watazamaji wetu na watu wengine ambao wamejaribu hata kuwa wanafunga saumu kuiwezesha Israel kuendesha mauaji yanayoendelea. Kuna baadhi yao pia wakitoa mwito kuwaomba Israel wa kusema waueni Waislamu wote, lakini nataka niwape changamoto ya kufikiri kwamba hawa wanachama wa hili bunge ambao wameonekana kwenye picha wakimsusia mjumbe wa Israeli wasimsikilize, wote wale ni Waislamu. Bila shaka walio wengi zaidi ni wasiokuwa Waislamu, lakini wana haki katika mioyo yao. Wengi katika wao pengine wanauchukia Uislamu, hawautaki Uislamu, hawazipendi nchi za Kiislamu, lakini hawataki kuona damu za watu zinamwagika pasipokuwa na haki. Sasa tukuulize wewe ndugu yetu ambaye unaishi hapa Tanzania, unayeunga mkono Israeli kwa kile inachokifanya na kufanya kwamba Israeli ni taifa la Mungu ambalo lina haki ya kuua watu ambao ni wenye haki yao, wenye nchi yao, ili wao wapate nafasi ya kuichukua nchi hiyo. Huo ucha Mungu na huo uteule wa Israeli unatoka wapi katika maangamizi ya namna kama hii ambayo yanapingwa na dunia nzima, lakini wao hawana haya? Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawa walilaaniwa na Mwenyezi Mungu. Hata yule ambaye baadhi ya ndugu zetu wa Kristo wanasema ni Mungu aliyejifanya kuwa mtu, yani Nabii Allah Isa alayhi salam, pia walimkamata hawa Mayahudi, wakamkamata, wakamvua nguo, wakamvika nepi, wakamtandika bakora na kumtungika juu ya mtu ili kumfedhehesha. Bado tu watu hao ni marafiki zenu na ni taifa teule la Mungu. Taifa teule la Mungu linaweza likamchukua yule mtoto wa Mungu aliyetumwa kwa ajili ya ukombozi wa watu na likamfanyia vituko na aibu kama hiyo, na bado wakawa hao watu ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Lazima wewe utumie fikra zako, usiwe kunapelekwa kibubusa. Fikiri kwamba katika kundi la Mayahudi wako Mayahudi wazuri wanaofuata misingi ya dini, wanaoheshimu amri za Mwenyezi Mungu, na wako Mazayuni ambao ni watu waliolaaniwa, watu ambao damu za watu kwao ni halali, na mtu ambaye ana haki ya kuishi kwa wanavyoona wao ni wao tu peke yao ndio wanaopasa kuishi, na ni halali kwao kuua mtu mwingine yoyote, kama vile wewe na mimi tunaweza kununua kuku tukamchinja, na wao wanaona kumuua mtu ni kitu cha kawaida. Hawa si watu wa kawaida, na sababu yake ni kwamba wana laana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama kilivyo kawaida, na kukumbusheni pia Tusisahau kusoma Suratul Fil. Hii Suratul Fil ndio hii ambayo inafanya kazi na kuifanya dunia nzima kuwakataa Mayahudi hivi sasa, na nyote mnashuhudia kwamba watu wote wanatoka wanamwacha yule mtu peke yake, kwa sababu si katika wao. Wayahudi si katika wao, Wayahudi si katika sisi. Tunapaswa kujiepusha nao, na hata ukitambua kwamba huyu ni Yahudi, kaa naye mbali, kwa sababu mtu huyu anaweza akakugeuka wakati wowote akakuchinja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.